Kwanza. Basi.
Kuna shida gani? Kama hamna naomba nipite.
Subiri basi. Wapi? Mpenzi wangu, unajua yule Mwarabu alikuwa ananisumbua kila siku. Amekuja leo. Yaani yupo ndani.
Kwa hiyo ina maana yuko ndani? Mpenzi wangu, ina maana kweli umefika stage sasa kuingiza hadi ndani kabisa? Ina maana bado hujaacha tu hayo mambo niliyokuambia. Si nishakuja mara kibao usifanye vitu hivi ndani bwana.
Hela zake nimekula nyingi sana. Alafu leo kaja ana dili kubwa. Ameniambia mimi kitu ambacho nimekiona kizuri, kwamba ameniambia mambo mazuri, ameniambia kwamba amenunulia nyumba na gari pia. Tukitoka hapa anaenda kunipa hati yangu ya nyumba na kila kitu changu.
Hivi unavyohisi wewe anaweza kama mkweli wewe Mwarabu? Asije akakudanganya.
Hawezi kunidanganya.
Yuko ndani sasa hivi.
Yuko ndani.
Mwanaume nafika nyumbani kwangu, ina maana mwisho wa siku tashangaa mmezoeana zoeana, ndio inakuwa kila siku asubuhi, mchana, jioni. Nikitoka tu nakuwa ndio michezo yenu.
Leo tu. Nikipata hiyo nyumba sirudi tena kufanya.
Na hata useme nini, ila mwanamke ni mtu dhaifu tu siku zote. Muda wote ule unaweza ukaniacha mimi.
Hapana.
Naona ndo safari yako inaenda huko.
Usiseme hivyo bwana.
Yaani, lakini akupe hela. So unafanya mambo yako, unafanya mizinguo.
So hela, nyumba babangu. Unaona ninapoishi hapa jamani kuliko.
Kweli atatoa nyumba huyo?
Atatoa, akaniambia anatoa. Tukishatoka ndani tu tunaongozana, anaenda kunipa vitu vyangu.
Sawa, lakini sijapendezwa na hii tabia.
Usijali bwana. Lakini baadaye si utarudi?
Nitakuja jioni. Jioni.
Sawa. Nakupenda.
Acha, nakupenda pia. Lakini kuwa makini.
No. No.
Mom.
Aziz.
My wife kipenzi.
Amka. Kumekucha.
Saa ngapi sasa?
Saa 2.
Muda bado.
Muda bado kazini. Saa 6 kazini.
Wewe subiri bwana, angalia.
Bwana amka. Amka mama.
Na umepambana mpaka umeniamsha. Sasa nimeamka.
Time.
Time.
Kwenda kazini.
Leo hamna kazi, leo sikukuu.
Likizo leo mpaka kazini.
Sikukuu leo. Ndio maana unaona nimelala mpaka.
Sikukuu?
Kwani mnalalaga mke wangu?
Nisahau kabisa, ni akili yangu ilikuwa mbali.
Yaani Na sikukuu yetu inaishia hapa hapa. Nakuingia zawadi ya Valentine.
Zawadi gani? Zawadi gani?
Zawadi yako iko nje pale. Bonge la zawadi. Dakika ngapi ile imefika?
Sekunde 2.
Imefika eti. Na nimemuita yule bwana anayeuzaga mkaa yule, ameleta gunia la mkaa liko nje hapa. Gunia la mkaa.
Yaani wewe uishiwagi vituko tu.
Msichana ushakula sana bana. Sasa mbona unakuwa hivi? Sasa huu ni muda wa kutafuta watoto. Na ukiangalia na kamvua mvua haka. Baridi nini?
Kwa hiyo
Unajua miezi kadhaa ijayo mbele uwe na katumbo hata. Watu wamekushangaa sana, hauna tumbo. Wananiona kama vile mimi sio mwanaume ndani. Aibu. Sema kweli, umeongea kweli. Sema nini mke wangu? Kaniandalie maji ya kuoga. Alafu kishaoga turudi hapa uwanjani. Tutakinukisha leo.
Mbona usemi kitu? Nakusikiliza.
Wewe hujui. Nataka timiliki hiyo na hiyo BMW, tuangalie mipango mingine. Ashakupa timiliki.
Unajua bwana, mimi ile siku kweli Alikuja hapa akaniambia ananipa nyumba na gari kaliagiza huko Dubai, sio kutoka kwa ndugu zake linakuja. Lakini nilivyoingia ndani, tulivyomaliza mambo yetu, mimi nikatoka kwenda kuoga. Nilivyorudi kwanza nikamkuta na simu yangu. Sijui hata alikuwa anaangalia nini. Akaangalia simu yangu afu hajaongea na mimi chochote. Akaondoka. Akasema anakuja, hajarudi tena.
Kwa hiyo nitaka kuniambia kwamba mke wangu umeliwa bure. Hatujapata hela. Yaani BMW kabisa nikose. Hati miliki hujapewa. Hapo mama hakika hapo tayari ushaliwa na hela hatujapata wala BMW hamna. Ah! Huo mji hakika kuna Waarabu wauni. Yule ni muuni yule. Ah! Ya huu mji una matapeli jamani. Ina maana hadi Waarabu na wenyewe wanadiriki kuwa ni matapeli?
Ndio tushatapeliwa sasa.
Haiwezekani mimi nikakosa gari. Mimi tayari nilikuwa na mipango mikubwa. Mimi kwanza nishachoka kutembea kwa miguu. Na mpango nianze kutembea na gari. Umeniambia kabisa hati miliki mume wangu tunapata. Mimi kabisa nimekaa roho yangu inarukaruka, najua kabisa mimi na mke wangu hapa tunahama. Lakini sasa tena unaniambia tena hauna hati miliki. Haujapata hiyo BMW. Ah! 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 Mke wangu, tani mimi sihitaji. Fanya mikakati, fanya mipango yoyote ile unajua wewe, njoo na hati miliki hapa nyumbani.
Mimi nishawahi kukudanganya kitu? Mimi nikikupa madili kwamba yanatiki yanatiki kweli, michongo yanatiki yanatiki kweli. Hii imetokea emergency tu, bahati mbaya.
Lakini mke wangu, basi hata kama hajakupa hiyo BMW, hata kama hajakupa hiyo hati miliki, hebu nipe basi hicho kidogo na alichokuachia sasa. Ndiye nafanyaje?
Nikupe kidogo kipi? Nimeshakwambia hajanipa kitu chochote. Katoka kaondoka. Haya mimi nakupa hicho kidogo nimekitoa wapi?
Kwa mke wangu umeliwa bure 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 kabisa. Sasa sina nikaa mimi mke wangu wote tumetapeliwa. Eh? Huu ni utapeli unaoendelea kwa maisha.
Lakini sio bure. Kuanzia siku hizo zote tunakula hela zake. Ananipa mapesa mengi tu, nikirudi hapa na kumwagia unaenda kununua unachokitaka.
Yaani umenichanganya sana kwa kweli.
Ile zako nao unakuwaga sio muelewa. Alafu king'ang'anizi kama nini? Sasa usichokelea hapo kitu gani? Nimeshakwambia kaondoka. Na mimi namtafuta nampata wapi? Nampigia simu apokei, meseji ajibu. Sasa hivi nakwambia kashamu hadi kuniblock, nikimpigia simu hapatikani. Nikimtafuta meseji haziendi. Nakwambia unaniambia tena sijui unataka hati miliki. Kwa nini usitafute hela zako kanunue hiyo hati miliki yako unaitaka? Kanunue naye jumba lako ili umiliki hati.
Hapo sasa ndio nimekuelewa. Na ndio majibu nilikuwa nataka niyaone. Mimi nataka hati miliki.
Mimi sina utani na wewe.
BMW.
Sina
Kinondoni nikiwa natembea hii Kinondoni na BMW. Yaani narukaruka mule kwenye BMW. Wewe ni masiala? So utani. BMW mama, watu wanapambana miaka 20, miaka 30 ndio mtu anapata BMW. Mwarabu ametoa hii BMW anatupa. Wewe inawezekana utakuwa umepeleka kwenu. Umeshaanza kuniona mimi mjinga. Mimi na nani mwanaume hapa ndani?
Mwanaume wewe, lakini unajua kuitafuta hela wewe. Unajua mimi napitia mangapi? Kwa hiyo linapotokea tatizo kama hili, tatizo dogo tu, naomba usinimind. Sijui unanielewa? Unatakiwa vyote ninavyokufanyia hivyo inabidi unishukuru. Tena yani unione kama malaika. Wewe tena unaanza kunikalisha hapo, unaanza kunilaumu laumu. Ile nishakwambia tatizo dogo limeshatokea, haya imeshatokea, nimeshatapeliwa, nimedhulumiwa. Tukaushe, tutafute wengine tutakaowapata tuwatapeli na sisi maisha yaendelee. Sio habari za kulaumiana laumiana hapa. Kwanza mimi nilikuwa nataka kwenda zangu kwa fundi. Wewe kama umekuja hapa kunilaumu laumu, mimi sina muda, naomba tutoke tu tuondoke.
Tunaenda wote au?
Twende.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Diana, naomba nisamehe kwa tulikufanyia. Nakuomba please, mimi nakuhitaji Diana, mimi nakupenda sana.
Leo ndo unajua thamani yangu. Sio wewe mwanaume ambaye unaniita mimi ni malaya. Haikutosha zaidi ukaniita mimi na virusi vya ukimwi. Leo vipi kulikoni?
Najua ni mimi lakini naomba nisamehe, zile ilikuwa ni hasira tu. Please nakuomba.
Sikuhitaji. Sawa. Nampenda James. James ndio mwanaume wa maisha yangu. Sina thamani tena kwako na kuchukia.
Yule pale jamaa. Alikuwa maradhi.
Huo huo malaya wake ndo kanistili mimi. Unaona ninavyovaa hivi? Ni huyo James.
Kula kwangu ni James. Sawa? Uliona sina thamani kwako. Ukaona mimi sifai kwako.
Ni hasira tu. Nakuomba nisamehe bana. Yaishe maisha endelee bana. Please. Wewe ni beautiful. Nakuomba nisamehe. Please. Nisamehe.
Baba, never.
Nakuomba nisamehe.
Sina thamani kwa yaani
Nakuomba mama jamani, nisamehe jamani.
Nakuchukia. Nakuchukia, nakuchukia.
Noma.
Mwanangu Mwanangu acha masiara.
Tumechinja. Tumechinja bro. Mtoto kajani nimechinja.
Sasa mwanangu usinipe mega mix, yani nyimbo nakata unaweka nyimbo nyingine, hebu nipe sasa ile season.
Yaani pale tumetumia ule ubongo brakata.
Kwa nataka kuniambia mwanangu umetumia ule ubongo brakata.
Brakata.
Sema ubongo brakata.
Ubongo brakata.
Ehe.
Sasa ule mtoto mimi nimepangilia. Daktari naye nikamwambia bwana, mimi nimeunulia nyumba iko Mbezi. Alafu miati nipo nayo. Alafu na ndugu zangu mimi wako Dubai nimeagiza gari.
Kwa hiyo mwanangu kajaa.
Kajaa.
Alipojaa sasa Ulipochinja Kwa maana umemla
nikachinja. nikamaliza. kabisa. Kwa hiyo wewe tulia, kama vipi tena tukaongea ndani. Tumalize mambo. Si akubali mtoto.
Kwa mwanangu mkaingia geto.
Tukaingia ndani.
Ehe.
Kuingia ndani cha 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 wamo.
Kwa mwanangu vunguni.
Twende.
Kwenye kitanda.
Wamo.
Wima.
Wamo. Wamo.
Ala kwenye kabati. Mara mama Amina.
Sema na balaa.
Usiitikie kuna watu. Ehe.
Sema fundi.
Eh bwana.
Mtoto mtamu mwanangu. Mtoto ni mtamu. Alafu sasa kikubwa zaidi sasa bro. Kumbe afude mwenyewe chura tu mshikaji wangu.
Kwa maana unataka kwenda mbele chura na luka luka chura mpegere mpegere chura na luka luka chura mpegere mpegere. Acha bwana wewe.
Mimi nimekaa naye ndani pale katoka kenda bafuni kuoga na message zinaingia. Mara si James. Sijui mara nani message za washikaji kibao.
Sasa huku kwetu sisi mwanaume kama akimpata mwanamke wa kutumia ujanja tunamuita queen video. Yaani wewe ni queen video maana umefaulu, umetisha.
Queen video.
Mwanangu wewe noma. Yeah. This is the queen video.
Kama download hivi nakuja nakataa, nakuja nakataa.
Mwanangu mimi unaniangalia vipi sasa?
Ah, wewe usijali. Wewe namba yako sina ucheki nayo. Sasa mimi nitakutumia hela mwanangu. Mimi nilikuwa naibika mtaani huku.
Yaani mimi nilimpa ushauri mpaka Harmonize mwenyewe katoka Wasafi kwa ajili ya mimi ndio nilomshauri.
Ah, kumbe.
Na sasa hivi nataka nimshauri tena Diamond atoke pale aende kwa Konde Boy.
Unatisha.
Wao wawili tena.
Unatisha brother.
Nilikuwa najiangalia kumbe niko hiyo. Sijakuelewa hiyo lugha yako ulikuwa unasema natisha.
Unatisha.
Sasa mwanangu oya, mimi nishajua nyinyi Waarabu nyinyi watu hampendi fujo fujo. Hampendi mikeke mikeke mwanangu. Nipe hata kipande cha tarabu kidogo tu mwanangu. Ah, mwanangu ndio penyewe. Unaona sema hata tarabu hata kidogo mwanangu.
Ah, sasa hivi hatulii, sasa hivi tunaingia kwenye hip hop. Sisi tushapiga.
Hip hop uendani nayo sasa.
Ah, sasa tunaingia kwenye hip hop sasa Eh?
Hebu nipe kidogo hip hop tuone. Tum kucha tum tum cha tum kucha ti.
Hakika umependeza.
Oh. Thank you baby.
Yeah. Huwa nakumisi sana.
Kweli baby.
Yeah. Na muda mwingine huwa nakuwa mpweke sana, huwa na miss kuwa na wewe.
Mpaka nimechukua hatua bwana wangu tumekutana naye. Ataka hata kunielewa kile ninapomwomba msamaha na nikatalia kwa jinsi alivyotukuta mimi na wewe ile siku. Ile nimeamua kuachana naye. Nakupenda sana wewe.
Na mimi nilifahamu kama wewe unanipenda mimi. Anawezaje kukuacha mwanamke mrembo kama wewe?
Wow.
Hajui thamani ya mapenzi.
Kabisa.
Yeah. Na ndio maana huwa nikikaa katika akili yangu muda mwingi na kufikiria wewe. Na natamani kama Mwenyezi Mungu angekuwa anaona na mipango mingi sana mizuri baina yangu mimi na wewe. Lakini pia watu kama wale wapumbavu achana nao. Angalia mtu mwenye mapenzi sana. Lakini sio watu ambao hawajielewi. Achana nao. Sawa baby.
Sawa baby, nakupenda sana baby.
Nakwaje? Baby, ana njaa.
Kwani baby unamjua wewe?
Ya, unamjua ni kijana hapa Kinondoni. Ni maarufu sana kwa jina la Bubu.
Wow.
Wanamuita Bubu OG.
Okay.
Yeah.
10,000 babu. Ina majina matatu. Inaitwa 10,000, afu kuna Msimbazi, afu kuna 10. Mzee. Kadeta chenji. Baby kumpe yote.
Baby mpe tu, si jambo dogo sana kwangu ile.
Fresh. Acha hizo baba, afu wewe sikia wewe. Mambo za uzalo sipendi. Mimi ndio maana watoto wengi wa Kinondoni nashindwa kuwasaidia kwa sababu hiyo hiyo.
Achana naye.
Mimi ni tajiri wenu Kinondoni, wapumbavu nini? Sema ndio watoto wa Kinondoni, tuachane nao bebe. Hawa vijana ni watu tu wenye changamoto za maisha. Lakini so far so good, na surprise moja kubwa nataka nikufanyie.
Wow! Kweli baby?
Yeah.
Mimi
Kwa nini nikuongopee? Mbona hii dunia hii jinsi inavyoenda? Yaani natamani kama Mwenyezi Mungu anipe kama miaka 100 mingine ya kuendelea kuishi na wewe.